Kwa jina naitwa Simon Mwakifamba. Mimi ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kwa heshima kubwa niliyopewa kama mgeni rasmi kushuhudia fainali hizi kati ya shule ya sekondari ya Mbezi Inn pamoja na Mpiji Secondary School. Kwa hiyo nimeshuhudia michezo mingi. Nimeshuhudia mchezo wa kwanza wa netball ambapo tumeona washindi, mshindi ambaye ni Mbezi Inn ameshinda goli 6 kwa goli 4 ambao Mpiji amepata. Baadaye tumekuja kwenye mpira wa miguu kwa wanawake ambapo bado Mbezi Inn wameendelea kuwa vinara kwa kuweza kushinda kwa bao 1 dhidi ya Mpiji Magohe ambayo ni timu ya wanawake ya mpira wa miguu. Lakini sasa hivi unaona mpira ambao uko sasa hivi unaoendelea ni mpira wa wanaume ambao ni Mbezi Inn pamoja na Mpiji Magohe Secondary School. Kwa hiyo ni mpira mzuri na tunaamini mshindi lazima apatikane, na mwisho wa siku kila mtu apate stahiki yake kwa kazi aliyoifanya. Kwanza nimefurahi kuona fainali hii, nimefurahi kwa sababu mimi mwenyewe nimepita huko, tulikuwa na UMISETA, UMISHUMTA. Michezo ni muhimu sana. Kwanza inajenga afya, lakini pia inaleta umoja na mshikamano, lakini pia inafanya hata mapenzi kwa wanafunzi kupenda shule na wale watoro kuacha utoro na kuwahi kwa sababu ya michezo. Kwa sababu kuna watu wanafunzi wanapenda michezo. Kwa hiyo michezo ni mizuri sana, lakini mimi rai yangu ningeomba waandaaji wa michezo hii wangeandaa mashindano hayo kwa jimbo la Kibamba ambalo lina kata 6. Wakifanya kwa kata 6 maana yake kutakuwa na shule 6, na hizo shule zinaweza zikatoa timu zaidi ya 18, ikiwa na maana football, netball na mpira wa miguu kwa wanawake. Kwa hiyo iliweza ikaleta chachu kubwa sana na hamasa kubwa kwamba kata 6 zimekutana, na baadaye pia watapata experience, wataenda tena kufanya maandalizi kwa wilaya nzima ya Ubungo ambayo ina kata 14. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kila mwaka, kitasaidia kujenga umoja na mshikamano, lakini kuwafanya pia wanafunzi wawe fit, na wanafunzi wanapokuwa fit hata uwezo wao kufikiri unakuwa mkubwa zaidi.
Majina naitwa Mwalimu Shima Dawson Banele na mwakilisha afisa elimu sekondari. Kiufupi, michezo hii imefanyika baina ya shule zilizo ndani ya kata ya Mbezi, lakini ni za sekondari peke yake. Michezo hii sisi kwetu kwa wanafunzi ni muhimu kwa sababu inawafanya wanafunzi wajue kwamba kujifunza sio kule darasani tu, bali hata nje ya darasa. Kwa hiyo inawafanya waweze kufikiri vizuri, inawafanya waone shule ni mahali bora na sahihi kwa wao kuwepo. Inawajengea urafiki baina ya shule na shule, inawajengea mshikamano, inawaweka walimu pia na jamii karibu na shule. Kwa hiyo hata usalama kwa mazingira ya shule yanakuwa vizuri. Lakini kwa shule zetu nyingine si kwamba michezo hii haifanyiki. Kilichotokea leo ni bahati tu, na tunawashukuru Vodacom kwa sababu ndio walioweza kusponsor mashindano haya ambayo tunayaita Inter-School Competition. Kwa sehemu nyingine yanafanyika ila yanakuwa kimya kimya, maana hayana ufadhili. Kwa hiyo tuwaombe wadau wengine pia waendelee kujitokeza kwa ajili ya faida ya wazazi, watoto wetu, kwa sababu leo hawa ni watoto lakini ndio watendaji wa kesho.
Naitwa Zania Juma Kesewani, ni afisa elimu vifaa na takwimu katika manispaa ya Ubungo. Pia ni mlezi wa kata Mbezi, ambapo leo ndio tukio kubwa lile ambalo tulikuwa tunalingojea kwa hamu limekuja kufanyika hapa Mbezi Sekondari. Mashindano haya yalianza mnamo Julai na vijana waliingia katika competition ya kujichua kwa muda wa wiki 3, na hatimaye leo imefika fainali yetu ambayo tulikuwa tumeingojea. Fainali hii ni kati ya shule ya Mpiji Magohe na Mbezi Inn. Lengo la mashindano haya ya Inter-School Competition kubwa hasa ni kuleta kuimarisha mshikamano baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, lakini pia kuleta na kuinua ari ya wanafunzi hasa baada ya kipindi kirefu cha corona ambacho wanafunzi wengi walikuwa nyumbani. Sasa baada ya kurudi, tunataka tena wanafunzi waweze kukutana, washiriki kwa pamoja, wafanye mazoezi ya kutosha, kisha washiriki fainali hii ambayo itawasaidia kwanza kuamsha ari ya kupenda kusoma, kupenda shule, lakini pia itawasaidia wao kama wao kuwa na uthubutu wa kufanya mambo makubwa zaidi. Tuna imani kwamba mashindano haya yatakuwa ni njia na yatakuwa ni chachu kwa hawa wanafunzi kuja kufanya vizuri katika mashindano makubwa yanayokuja kama ya UMISETA Taifa pamoja na mashindano mengine ya kiwilaya hata kijimbo ambayo tunaendelea kuyaandaa. Lakini zaidi ya yote pia nipende kuwashukuru Wadau wote mbalimbali waliofika hapa maendeleo, lakini shukrani kubwa za dhati sana ziende kwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo kuweza kutupa nafasi ya kuruhusu mashindano haya kuendelea, lakini pia kuna bosi wetu kutoka idara ya elimu sekondari Hilda Shalanda kwa kuruhusu pia kuwa sehemu pia ya kuchangia, lakini wadau wetu kutoka Vodacom.
Naitwa Mwalimu Amani Saidi Kautuka na mimi ndio mkuu wa shule ya sekondari ya Mbezi Inn ambayo ipo katika manispaa ya Ubungo katika kata ya Mbezi mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tuna mashindano ya inter-school competition chini ya shule mbili, ilikuwa ni shule ya Mbezi Inn ambayo ni shule yangu mimi na shule ya Mpiji Magohe. Tulianza mechi ya kwanza Ijumaa iliyopita, tulicheza kule Mpiji Magohe katika tucheza michuano mitatu, ilikuwa mpira wa miguu wa wasichana, netball wasichana na football wavulana. Katika mechi ya kwanza kuna home and away. Katika hatua ya kwanza tulivyocheza katika mpira wa miguu wa vulana tulitoka draw ya 1-1. Katika mpira wa miguu wa wasichana ulitoka pia draw ya 1-1. Katika mpira wa netball shule ya Mbezi Inn ilishinda goli 2-1. Kwa tumekuja sasa awamu hii ya awamu ya pili, finali ndio leo, finali leo. Kwanza atapata zawadi ya jezi seti moja, atapata mpira wa miguu mmoja, atapata kikombe, pia atapata medali kwa timu nzima kwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili yeye atapewa mpira wa miguu mmoja na seti moja pia ya jezi. Katika hiyo ilikuwa ni upande wa football boys. Katika football girls watapewa seti moja ya jezi, watapewa kikombe na medali kwa wote. Katika netball girls pia nao watapewa kikombe, watapewa seti ya jezi na medali kwa timu nzima. Lakini pia tumeangalia vipaji vya vijana, kuna vijana wa shule zote mbili hizi, timu yenye nidhamu bora, kwa sababu unajua wanafunzi lazima wawe na nidhamu mchezoni na nidhamu shuleni. Kwa hiyo kwenye upande wa nidhamu pia timu bora ipatia zawadi ya jezi kutoka Vodacom. Lakini pia tuna zawadi nyingine kwa wachezaji bora. Kila mchezo atapewa medali, atapewa na seti moja pia, atapewa na jezi.
Elias Tarimo, nasoma shule ya Mpiji Magohe Secondary School, Mpiji Magohe, nasoma kidato cha tatu. Nimeshiriki katika mechi ya mpira wa miguu namba 3. Mi naona katika hao walimu waliotuandalia sisi huu mchezo, naona wamefanya kitu cha maana, kwa sababu huu mchezo unatusaidia katika kunanilia kuifanya akili ikue katika yani kwa kila kitu. Mimi naona wamefanya kitu kizuri kwa maoni yangu.